Sheria ya Jeshi la Kujenga Taifa ya mwaka 1964, The National Service Act, imeweka ulazima wa vijana Tanzania wanaomaliza kidato cha sita kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Je, katika miaka mitatu iliyopita ni vijana wangapi walijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa? Swali hilo litajibiwa na Mheshimiwa Waziri.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbunge wa Newala Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba sheria ya Jeshi la Kujenga Taifa ya mwaka 1964 imeweka ulazima wa vijana wa Tanzania wanaomaliza kidato cha sita kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, mwaka 1994 serikali ilisitisha kwa muda mafunzo hayo na kuyarejesha mwaka 2013 na yameendelea kutolewa hadi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za vijana waliohitimu kidato cha sita na kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria ni kama ifuatavyo. Mwaka 2014 vijana waliomaliza kidato cha sita ni 41,968, kati yao walijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni 31,692 ambayo ni sawa na asilimia 75.5. Mwaka 2015 vijana waliomaliza kidato cha sita ni 40,753, kati yao walijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni 19,990 ambao ni sawa na asilimia 48.8. Mwaka 2016 vijana waliomaliza kidato cha sita ni 63,623, kati yao walijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni 14,747 ambao ni sawa na asilimia 23.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zilizopo zinaonyesha kupungua kwa idadi ya vijana wanaojiunga na mafunzo hayo muhimu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hali hii imesababishwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kugongana kwa tarehe za kuanza mafunzo ya vijana kwa mujibu wa sheria na kufunguliwa kwa vyuo mbalimbali hapa nchini ambapo mihula ya mafunzo huanza. Hali hii imewafanya vijana wengi walioteuliwa kujiunga na vyuo kukosa nafasi za kujiunga na mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Changamoto nyingine ni uhaba wa miundombinu, rasilimali watu na fedha. Hata hivyo, serikali inaendelea na juhudi za kupata suluhu ya changamoto zilizopo.
Mheshimiwa Mkuchika. Mheshimiwa Mkuchika,
Nilikuwa nasubiri ruksa yako mwenyekiti.
nilishakuita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake ambayo si mazuri sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Lakini kabla sijauliza maswali yangu mawili ya nyongeza, nataka niwapongeze wabunge vijana wa bunge la 10 ambao kwa hiari yao walijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Walionyesha kwamba kuongoza ni kuonyesha njia. Maswali yangu ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa Baba wa Taifa alituandalia akafanya JKT kama ndio jando, mahala pa kuwafunda, kuwaandaa vizuri vijana wa Tanzania kimaadili, kiuzalendo na kiulinzi. Na kwa kuwa sasa inaonekana vijana wengi hawaendi, tumeporomoka kutoka asilimia 75 mpaka mwaka huu 23. Je, kwa kutokuwapeleka hawa vijana JKT, serikali haioni kwamba inachangia kuwa kwa kuwepo kwa kuwaunda vijana ambao hawana maadili, legelege, ambao hawana uzalendo katika nchi yao?
Mheshimiwa Waziri.
Swali la pili, kwa kuwa changamoto zilizoelezwa na wizara nimezipitia zote, ziko ndani ya uwezo wa serikali. Je, serikali inaweza kuliahidi bunge hili kwamba itaunda kikosi maalum cha kupitia changamoto hizi, kuziondoa na kuhakikisha kwamba vijana wote wanakwenda Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na kwamba hata kama ikibidi kuomba pesa walete maombi hapa bungeni, kwa sababu Watanzania tuna uzoefu wa kushughulikia matatizo mbalimbali kama upe, na kama mwaka jana tulivyowaleka watoto wote kutoka form 1 darasa la kwanza mpaka form 4 wamekwenda bila malipo. Nakushukuru mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mkuchika kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba vijana ambao hawapati fursa ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kweli hawawezi kuwa sawa kimaadili na kiuzalendo kama wale ambao wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kwamba serikali ina nia na dhamira kubwa ya kuhakikisha kwamba vijana wote wanaomaliza kidato cha sita wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini tunakabiliwa na changamoto kama nilivyoziorodhesha. Sasa ni kweli nakubaliana na Mheshimiwa Mkuchika kwamba wakati umefika wa kuunda kikosi kazi cha kupitia changamoto zote hizi, au tuseme kufanya mikutano na wadau wote, kwa sababu moja ya tatizo kubwa ni mihula ya masomo. Wale wanaoanza chuo kikuu wanaanza mwezi wa 9, jambo ambalo linasababisha tusiweze kuwachukua vijana hawa wote, wengine wanakuwa wameshaanza masomo. Kwa maana hiyo ni kukaa pamoja kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya marekebisho ya mihula hii, aidha vyuo vikuu au muda ule wa kumaliza form 6, ili vijana wote waweze kupitia JKT angalau kwa miezi mitatu ambayo inatolewa sasa hivi. Lakini changamoto nyingine kubwa ni changamoto ya rasilimali fedha. Jambo hili limekuwa ni kikwazo kikubwa. Tutaendelea kuomba bajeti mwaka hadi mwaka ili kuziondoa, na wakati huo huo tunajipanga ili JKT liweze kujitegemea. Mimi nadhani hiyo ndiyo njia nzuri zaidi ya kuhakikisha vijana wote wanapita huko.
Asante Mheshimiwa Anna Malecela, Mheshimiwa Wilfred Lwakatare. Asante Wilfred Lwakatare, jiandae Mheshimiwa Bulembo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa, takwimu ambazo zinaonyesha ukweli kwamba changamoto alizozungumza zinasababisha kupeleka vijana wachache ukilinganisha na idadi ya vijana wanaomaliza kidato cha sita. Ningetaka kujua ni vigezo gani, kutokana na ufinyu huo, vigezo gani hivi sasa mnavyovitumia katika kuteua vijana wa kwenda kwenye mafunzo haya, na wale wasiokwenda mtawafanyaje sasa?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lwakatare kama ifuatavyo. Kwa sasa hakuna vigezo maalum vinavyotumika isipokuwa tunachofanya ni random selection. Kwa maana hiyo, katika kila shule wanachaguliwa vijana wachache kwa utaratibu wa random. Kwa maana hiyo wale wote ambao wanachaguliwa ni wale waliopatikana kwa utaratibu huo, hakuna vigezo maalum. Kwa sababu wote wanastahili kuchukuliwa, lakini ni kwa sababu ya muda na rasilimali fedha ambazo nimezungumza. Lakini la pili ni kwamba kwa wale ambao hawajapata fursa ya kwenda huko, kwa sasa hivi hakuna utaratibu wowote uliopangwa. Ni matumaini yetu kwamba uwezo ukiongezeka wa kuweza kuwachukua hata wale ambao wamemaliza vyuo vikuu, basi tutafanya hivyo wakati ukifika.
Asante Mheshimiwa Bulembo, Mheshimiwa Mlata, Mheshimiwa Selasini.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali haioni umuhimu wa kugeuza kambi za JKT kuwa vyuo vya VETA ili pamoja na mafunzo ya kijeshi vijana pia hasa wale wa kujitolea waweze kupata mafunzo ya ufundi? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulembo kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa sasa, hususan kwa wale vijana wanaoingia kwa kujitolea, yana awamu mbili. Kuna mafunzo ya kijeshi ya miezi 6 ya kwanza, na baada ya hapo kuna mafunzo ya stadi za kazi. Hivi sasa Jeshi la Kujenga Taifa linafanya utaratibu wa kupata usajili wa VETA ili waweze kutoa vyeti hivyo kwa wale wanaomaliza pale JKT. Kwa hiyo ni kwamba stadi za kazi zinatolewa, zitaendelea kutolewa na usajili unatafutwa ili hatimaye vijana wanaomaliza pale sio tu wawe wamemaliza JKT bali pia waweze kupata vyeti vya VETA.
Mheshimiwa Mlata, Mheshimiwa Selasini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa katika majibu yake waziri amesema kwamba changamoto kubwa ni kutokana na ratiba za wanafunzi wanaomaliza form 6 kwenda chuo kikuu ni mdogo, na wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 mpaka kuja kuingia cha 5 waliofaulu ni miezi 8. Je, anaonaje kuleta sheria hapa ili tuje tubadilishe wawe wanaenda JKT wakati wanasubiri kwenda form 5? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Martha Mlata kama ifuatavyo. Kama tulivyosema wakati nawasilisha bajeti yangu kwamba wazo hili lilikuja ni wazo zuri. Tulikubali kwamba tutalichukua tukalifanyie kazi kwa sababu kuna wadau wengi wakiwemo Wizara ya Elimu, tupitie nao kwa pamoja tuone uwezekano wake wa jambo hili. Kwa maana hiyo, baada ya mazungumzo na wadau tutaweza kulitolea uamuzi.
Asante Mheshimiwa Selasini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni muumini wa msemo unaosema kwamba mbwa mzee hafundishi sheria. Baadhi ya vijana hatutaweza kuwafundisha uzalendo kwa kwenda tu JKT. Mheshimiwa Mwenyekiti, enzi za Mwalimu kulikuwa na programu za kwata mashuleni. Tulikuwa tunafundishwa kwata kwa kutumia bunduki za mbao, na kulikuwa na elimu ya kujitegemea ambapo vijana walikuwa wanafundishwa uzalishaji na stadi mbalimbali ambazo zinafundishwa sasa kwenye VETA. Je, wizara iko tayari kushirikiana na Wizara ya Elimu kwata ikarejeshwa mashuleni, vijana wakafundishwa ukakamavu kuanzia ngazi za chini, na wakati huo huo elimu ya kujitegemea ikarejeshwa mashuleni kama zamani?
Asante Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Mwambie siku hizi watoto wanajifundisha IT.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Kwa kweli ni wazo zuri wanafunzi kufundishwa mapema masuala ya kijeshi pamoja na elimu ya kujitegemea ni wazo zuri, lakini kama nilivyosema, tuko katika mchakato wa kuunda kikosi ambacho kitapitia changamoto zote, na kwa sababu kitajumuisha pia watu wa Wizara ya Elimu, swala hili litazingatiwa ili tuone uwezekano wake.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Fakhria Shomari Hamis.